Yaani wewe ukiwa pahali amani inapatikana, si ni kweli?
Kweli.
Sasa mimi nakupa zawadi kidogo, mimi nataka nikupe zawadi au unasemaje?
Nitapokea.
Asante, hebu njoo nikupe zawadi kidogo, kwa maana palipo na wazee paharibiki jambo. Mpe yani nimpe, nenda pale wewe kwa mwalimu, nataka nikupe zawadi, urudi ukae pale zawadi yako. Ehe. Yeah. Alafu hizi kiti za Sheikh zikisonga nyuma kidogo hizi. Songe nyuma. Nimpatie Odhiambo zawadi. Unajua mimi napenda Wajaluo sana kwa maana ni watu wanapenda mambo ya Mungu. Nakumbuka mwaka fulani hivi kule Kisumu kuna baniani walitaka kutengeneza sanamu katikati ya jiji kuu la Kisumu. Lakini wakasema sisi tunajua sheria ni Mungu, hatutaki masanamu hapa, na wakawa wamesimama na msimamo sawa sawa. Hata walipokuja kuna bwana mmoja mkubwa alipokuja pale kutaka kutetea, akamwambia hapana, hii ni mambo ya Mungu, kama ni siasa kando, lakini mambo ya Mungu, Mungu aitwe Mungu. Mpatie ndugu yangu.
Haya, asante.
Ndugu yangu jambo.
Sijambo Buda.
Ndio, umesemaje? Umesema unaitwa nani?
Anthony Onyango Boazi.
Anthony Onyango Boazi.
Yeah.
Anthony Onyango Boazi, unashiriki na kanisa gani hapa katika Jamhuri ya Kenya? Kwa maana makanisa ni mengi, kuna PCEA, kuna Full Gospel, kuna Redeemed Team, kuna Jehovah Witness, kuna ACK. Wewe ni wa gani ndugu yangu?
Mimi ni Mkatoliki Buda.
Oh, Mkatoliki. Hata mimi nilikuwa Mkatoliki hapo awali, hata mama yangu naye pia vile vile alikuwa Mkatoliki. Sasa wewe unashiriki na kanisa gani hapa katika kanisa lako liko hapa ama liko sehemu gani?
Kanisa yangu iko town hapa inaitwa St. Pantaleon.
Saint Battalion.
Yes.
Saint Battalion, si ndio?
Yes.
Asante, ubarikiwe. Mimi kama Muislamu napenda watu wote. Kwanza tumeambiwa hebu mpatie huyo Qur'ani 5:82, hebu soma.
Qurani 5:82 Inasema hivi: hakika utawakuta walio maadui zaidi.
Ehe. Inasemaje? Ndiyo. Anza pale chini.
Inasema na utawaona walio karibu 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 kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Mpe. Maandiko ya Biblia inasema utawapata walio karibu sana na tena ni marafiki wa karibu wa Waislamu ni wale wanaosema wao ni kina nani?
Wakristo.
Kama wewe, si ndio?
Si ndio?
Kwa nini ni marafiki zetu? Hebu mpatie malize, endelea.
Inazidi kusema hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni wasomi wachao Mungu, na kwa sababu wao Wakristo hawatakabari, wakijua haki huifuata.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. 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 Mpe. Qur'ani inasema ya kwamba Wakristo hawana kiburi, Wakristo hawana majivuno, wakijua haki hao Wakristo wanapataga ile haki, si ni kweli?
Kweli.
Sasa mimi ndio nikasema acha nikuite kwa maana unaonekana wewe ni mtu mwenye haki, si ni kweli?
Kweli.
Asante sana. Sasa mimi nilikuwa hapo kanisani zamani, na tulipokuwa pale kuna sala moja ya Maria tulikuwa tunasoma katika kanisa la Katoliki. Sijui kama unaijua kwa Kiswahili,
Inajua kwa Kimombo.
kwa Kimombo. Hebu soma kwa Kimombo kidogo nisikie na utabarikiwa, eh?
Misa Maria ipong' gi neema, Ruoth obed kodi, in jahawi.
Endelea.
In jahawi kuom mon, Maria min Yesu. Bwana
Maria min Yesu. Asante. Tunaona kwa Kijaluo kidogo iko tofauti na Kiswahili. Kiswahili nasema salamu Maria, umejazwa neema ama umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, wewe na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa hivi na saa ya kufa kwetu. Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Maria mtakatifu mama ya nani?
Mama wa Yesu.
Sasa maandiko pale nasema mama wa Mungu. Sawa eh?
Sawa sawa.
Lakini kwa Kijaluo umesema mini Yesu, si ni kweli?
Yes.
Haina shida, tunazidi kufundishana. Sasa pia vile vile kwenye kanisa Katoliki kuna sanamu ya Nabii Isa au sanamu ya Yesu. Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Asante. Inakuwa juu au ndani, si ni kweli? Pia sanamu ya Maria iko ndani, ameshika mtoto mdogo namna hii.
Kweli.
Tarehe 25 mwezi wa 12 ndio tunaonaga habari hizi, si ndio?
Yes.
Amezaliwa, si ni kweli?
Enyewe.
Alafu pia vile vile kuna sanamu ya Joseph amesimama karibu na Mariamu namna hii. Kwa kanisa yenu iko?
Iko.
Asante sana. Hebu sikia Mungu anasemaje Kutoka 20 kuanzia 3. Maandiko yanasema Ehe.
Kutoka 20 Kutoka 20 mwalimu kuanzia 3.
Ndiyo.
Kutoka 20:3 Inasema hivi: usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ehe. Ndiyo.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani.
Ndiyo. Mpe ndugu yangu. Mungu anasema kwenye kitabu cha Biblia, usijifanyie sanamu ya kufanyaje?
Ya kuchonga.
Ya kuchonga. Ile iliyoko katika sehemu ya ibada katika kanisa ni ya kuchonga ama si ya kuchonga?
Ya kuchonga.
Kwa hivyo ikiwa utachonga sanamu na Mungu amekataza, utamfurahisha, utamkasirisha?
Utamkasirisha.
Ala, unaona? Kwa hivyo sanamu ikiwa sehemu inamkasirisha Mungu, kwa maana Mungu hataki sanamu, si kweli?
Kweli.
Anasema usivisujudie wala usivitumikie, si ni kweli ndugu yangu?
Ni kweli.
Asante. Sasa wewe ndugu yangu Oadwa, Mungu ni wangapi?
Hey.
Pengine nisaidie na mimi ninufaike.
Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja. Asante. Huyu Mungu anaitwa nani?
God.
God. Asante. Ukikutana na mtu njiani, mtu akakwambia kuna Mungu ni watatu, utamuelewa namna gani?
Mungu ni mmoja.
Nasema kwa mfano, ukakutana na mtu hapa njiani akakwambia Omera. Mama unasikia, umesikia? Mama karibu. Karibu mama, usiende tafadhali mama, una mambo mazuri. Sasa huyu hajajua. Unaona? Kwa hivyo kuna Mungu wangapi? Sasa njoo mama, njoo nisalimie kidogo tafadhali. Wao barikiwe sana. Alafu sasa najua hapa tunakosa mtu wa kupendua mimi Samsido. Mama ujambo?
Si jambo.
Asante, nimefurahia sana kwa maana mama wewe kidogo Mungu amekujaza roho. Unaitwa nani?
Naitwa Phoebe.
Phoebe. Sasa mimi nataka umsaidie yule mtu kwa maana kidogo anaenda kanisani lakini hajui Mungu ni watatu. Hebu msalimie na yeye pia. Msalimie. Anaitwa Phoebe. Mama bomba kabisa anauza vitu vyake. Msibe machungwa hapo, mimi naangalia. Mama karibu hapo kwenye kiti. Hapa keti hapa, keti hapa kama hapa. Njoo hapa kidogo. Yeah. Mpatie Phoebe. Dada Phoebe.
Ndio.
Hujambo?
Si jambo.
Ubarikiwe sana na Mungu abariki biashara yako, uze kila kitu hapo mpaka wheelbarrow uze.
Amina.
Asante sana. Sasa umesema ya kwamba wewe mama umesema Mungu ni wangapi?
Watatu.
Watatu.
Ndio.
Asante. Kuna Mungu wa kwanza anaitwaje?
Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu.
Asante. Asante. Wote ni wangapi?
Watatu ambao ni mwili mmoja.
Ndio nasema hivi, watatu ambao ni mwili Je, wanaweza kuachana?
mmoja. La hasha, hawachani.
Wanakuwa kitu Wanashikana.
kimoja.
Asante sana, ubarikiwe.
Amen.
Mimi mambo yako mimi nimeyapenda sana, lakini ningependa kuna andiko moja linatatiza sana.
Ndio.
Huyu haya maandiko yalisema hivi 17:3 Yohana, umpatie.
17:3.
Ndio.
17:3 Yohana Mtakatifu.
Usione haya mama, jivunie kabisa ya mambo ya Mungu eh?
17:3.
Inasemaje?
Yohana Mtakatifu inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio. Na uzima wa milele ndio huu, Ndio.
Masaa ya Mungu
Mimi kwanza ningependa kidogo, wacha mama ni hebu nani yuko hapa? Kijana, nisongezee ile
Machungwa unauzaje?
Nisongezee wheelbarrow hapa kidogo ile.
20 kwa moja.
20 kwa moja.
Usipate shida.
Haya, tutanunua 5.
Songeza hapo kidogo hapa, songeza karibu hapo, iko njiani. Mama aone. Nataka kupa zawadi na wewe. Sasa mama, dadangu, ubarikiwe sana.
Ndio. Amina.
Maandiko katika Yohana 17:3 nasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, sawa?
Ndio.
Na Yesu Kristo alifanyaje?
Na wamtambue pia.
Unakisha naangalia vizuri na mimi naangalia vizuri, alafu unaacha kidogo nakaa kwangu kama dakika 10, alafu unapeleka kwa dakika 10 hivi. Unaelewa?
Maandiko yanasema na uzima wa milele ndio huu, sawa? Wakujue wewe Mungu wa pekee. Ukisikia pekee kuna mwingine?
Ni huyo Mungu mmoja.
Very good.
Yes.
Kwa hivyo si watatu, ni Mpatie malize, teremka.
mmoja.
Inasema 17:3, na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio. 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 Mpe. Na Yesu Kristo alitumwa na nani?
Alimtumwa na Mungu Baba.
Alitumwa na Mungu. Anayetumwa na Mungu anaitwaje?
Anaita mtumwa.
Mtumwa. Kumbe Yesu ni mtumwa wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu.
Sio nani?
Sio Mungu Baba.
Very good, ubarikiwe. Si unaona unaweza kuelewa. Sasa kumbe Yesu Mungu ni mmoja. Na Mungu alimtuma nani?
Yesu Kristo.
Asante.
Amen.
Uko na swali yote ungependa kuuliza Waislamu?
La hasha.
Mimi nitakuuliza swali moja tu.
Ndio.
Dadangu, umesema unaitwa nani?
Naitwa Phoebe.
Bibi, mbona hujakuwa Muislamu kama Yesu?
Kile kitu ambacho imefanya nisiwe Muislamu ni kuwa nahisi kama nabambika na kukuwa Mkristo, ndio kwa maana sijahofia kwenda kule.
Unabambika kuwa nani?
Mkristo.
Asante sana.
Ndio.
Asante sana, ubarikiwe. Sasa dadangu, wewe umebambika kuwa Mkristo.
Ndio.
Lakini sote tunatafuta njia ya kwenda katika uzima wa nani?
Wa milele.
Sasa Yesu anasemaje 14:6 Yohana?
Yohana 14:6.
Ndio.
Maneno ya Mungu, utabarikiwa, utauza mpaka.
Utabarikiwa tu wewe usio na wasiwasi mama.
Mwalimu amekuombea.
Dakika mbili tu alafu uende tu, dakika mbili tu.
Mwalimu amekuombea utauza mpaka wilbaro.
Ehe, teremka.
14:6 inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Ndio. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu haji kwa Baba Mpe. Yesu anasema yeye ndiyo njia, kweli na uzima. Kweli ama uongo?
Ni ukweli.
Sasa Yesu aliposema yeye ndiyo njia, ni njia kama hii wanadamu wanaopitia pengine kwenda kutoka sehemu nyingine au sehemu nyingine?
La hasha.
Je, alimaanisha nini alipomaanisha yeye ni njia?
Alimaanisha kuwa kama tunataka tufike kwa Mungu Baba, mpaka tumtumai Mungu ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe, ndiposa Yesu atapata kutuunganisha na Mungu Baba.
Ehe. Ndiyo. Yesu amesema njia ya uzima, ama yeye ndiyo njia ya kutufikisha kwa nani?
Ndiyo. Kwa Baba.
Mimi nilivyoelewa ni kwamba tukifuata mafundisho ya Yesu tutapata uzima wa milele.
Ndiyo.
Ni kweli ama si kweli?
Hiyo ni ukweli.
Sasa inabidi na mimi na wewe tupate njia ya Yesu, tupate uzima wa nini?
Wa milele.
Mpe yeye. 4:16 Yohana.
4:16 Yohana.
Anza Luka 4:16, 14 hadi 16, andiko langu la mwisho. Nimpe ndugu yangu zawadi, alikuwa hapa. Teremka.
4:16 Yesu.
Anza 14.
14 ndio nasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho,
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya,
akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando,
habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando,
na alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
akitukuzwa. Mpatie dadangu mpendwa. Dadangu, Yesu anasema alikuwa akihubiri mambo ya Mungu katika nyumba inaitwa nini?
Ndio. Sinagogi.
Very good, ubarikiwe. Sasa kwa maana kidogo wewe ndio unajua Biblia zaidi kunishinda. Unafahamu sinagogi ni nini dadangu mpendwa?
Sinagogi vile na mimi naielewa ni kuwa ni pale ambayo ni patakatifu ambayo imeteuliwa na Mungu Mwenyezi.
Ndio. Asante, ubarikiwe sana. Sasa hayo maneno ni mazuri na umepata, lakini kuna kitu kimoja ungeongeza ndani yake ungepata max zaidi ya 100. Ni ngapi hiyo? Nenda katika Ufunuo wa kitabu cha ukurasa 1229, neno la mwisho. Mama tumpatie nafasi aende kidogo, nimpatie mwenye bodaboda pia zawadi. Teremka.
Sinagogi.
Sikiza hapo dadangu, angalia mwenyewe. Angalia hapo.
Angalia hapa madamu.
Ndio.
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Mpe.
Anayo.
Dadangu, Biblia imesema ya kwamba sinagogi ni nini?
Sinagogi ni msikiti.
Msikiti. Wanaokuwa na msikiti watu wa dini gani?
Ni Waislamu.
Kumbe Yesu alienda kwa msikiti kwa maana yeye ni nani?
Ni Muislamu.
Na kwa maana wewe unampenda Yesu pia dadangu, inabidi umfuate Yesu uwe nani?
Inabidi niende kwa Uislamu.
Ukisilimu unaitwa Fatuma au Mariamu. Unajua Mariamu mamake Yesu, unavaa buibui nzuri. Unaona?
Ndio.
Unafunika kichwa vizuri dadangu, kwa maana umemfuata Yesu wapi?
Ndio. Pale kwenye msikiti.
Ushawahi kuona ile sinema inaitwa Jesus of Nazareth?
Yes, I've seen it.
Umeona?
Ndio.
Mamake Yesu anavaa vipi?
No one ajivaa kibuibui mpaka chini kule.
Sasa unaona eh?
Ndio.
Na kama tunampenda Yesu na tunapenda mamake Yesu na sisi, na kama wanawake kama nyinyi tunafaa tuvae namna gani?
Tunafaa kufanana jinsi ambavyo mamake Yesu alikuwa.
Asante sana.
Ndio.
Na ukivaa kama mamake Yesu alivyovaa, ukaanza kutembea hapa Siaya mjini, unatembea kwa maringo ukitengesha wilbaro yako taratibu tu.
Ndio.
Watu watasema dada yetu kumbe ni wa dini gani?
Ni wa Kiislamu.
Kumbe Yesu ataka uwe nani?
Muislamu.
Kuanzia lini? Dadangu, kuanzia lini?
Hiyo itakuwa ni uamuzi wangu.
Ndiyo, mimi nakuachia uamuzi wako, uende ukafikirie. Ukishafikiria wewe njoo, sisi tukaribisha. Sisi hatuna ubaguzi dadangu.
Ndio.
Unaona? Hata wale watoto wako wako nyumbani kule pia vile vile tuwafanye Waislamu, tuwapatie kanzu kama ni wanaume, kama ni wanawake tuwapatia mabuibui.
Ndio.
Au unasemaje dadangu?
Nimekuelewa.
Umenielewa eh?
Ndio.
Asante, karibu sana na ubarikiwe, kwa maana uko kazini, singependa kazi uchelewe, na mimi pia vile vile upita pita Nitachukua machungwa pia mimi ni kule kidogo.
Ndio.
Au namna gani?
Ndio.
Sasa naona ubarikiwe sana. Niko na 50 hapa, nikikupatia utakasirika?
La hasha.
Aha. Hebu mpe mama hiyo 50 yangu, alafu utanidai kwa maana kidogo wewe amekupa 50 na mimi 50. Yote 100, si kweli?
Ndio.
Yaani nenda ufanye kazi, Mungu akikujalia wewe njoo, sisi Waislamu si lazima tutakukaribisha tu hapa. Unaona eh?
Ndio.
Karibu sana.
Asante.
Mafundisho yanakaa namna gani?
Yako salama salmini.
Sasa unaona hata Kiswahili yako kama mwanamke wa Mombasa kule pwani. Karibu sana. Hebu Waislamu wangapi mkono juu? Waislamu. Wakristo wangapi? Wakristo, mimi sijaona Wakristo wangapi?
Wako wapi?
Wako wapi?
Hatuwaoni.
Asante sana. Naona ndugu yangu, jambo, habari gani? Naona naomba kusalimia, usiniogope, usiniogope ndugu yangu. Ndugu yangu, habari gani?
Salama.
Unaitwa nani?
Kwa majina Charles.
Sha Oh, Charles.
Charles.
Charles. Mimi Charles nimefurahi sana kukuona. Nimefurahi sana. Unasema mimi ningependa tujadiliane kidogo nikupe zawadi na wewe. Umesema unashiriki na kanisa gani hapa Kenya?
Mimi mwanadini.
Mwanadini. Asante, ubarikiwe. Kwa mfano Charles, umejaliwa, Mungu amekujalia ukapata watoto. Ukapata nani?
Watoto eh?
Je, watoto wawili unaweza kuletea mmoja sweet ile inaitwa sweet, si ndio? Ukamwacha wa pili wake?
Amna.
Unafanyaje?
Itabidi ununue mbili.
Sasa ubarikiwe. Wewe kweli, ngoja kidogo. Sasa unanisalimia mimi. Na tumetembea wawili na yule ndugu yangu yule. Ukinisalimia mimi usiku sitalala na raha. Oh, wewe unataka kusalimiwa peke yako, mimi sisalimii. Msalimie, mpe salimie tu naye pia.
Njoo nisalimie.
Ndio mpe tu salamu. Mkristo si muoga bana. Hebu tumesema Waislamu wangapi mkono juu? Wakristo wa kweli? Wakristo wa kweli wangapi jamani? Hebu sijaona mzee wangu, habari? Ujambo? Kuna rafiki yangu nilikuwa nimsalimie, sijui ameenda wapi yule. Tulikuwa tunasalimiana naye hapa kidogo, akaniambia anakuja. Ako kazini. Kwa hivyo sisi Waislamu kama tulivyotangaza hapo mwanzo, imani yetu ni imani ya kuabudu Mungu mmoja. Ya kuabudu Mungu wangapi? Mungu mmoja. Na ndio kwa maana tumekuja hapa katika mji wa Siaya kuwatangazieni ya kwamba lazima tuweze kumwabudu Mungu wa kweli ambaye kwamba ni Mungu mmoja peke yake. Namuona kuna dada anauza kadi za Safaricom. Sijui utaniuzia. Dada ujambo? Usikimbie bana dadangu. Naweza nunua hiyo kadi, hebu njoo kidogo. Njoo, njoo, njoo. Unajua palipo na neno la Mungu kuna baraka ndani yake. Kuna baraka. Dada ujambo lakini?
Sijambo.
Ndio nafurahi kukuona sana. Unaitwa nani?
Naitwa Catherine.
Catherine, asante. Wewe ni mtu wa unaishi hapa Kisumu au mji gani Catherine?
Naishi Siaya.
Oh, Siaya. Inja Siaya.
Ndio.
Sasa nikikupa zawadi yangu utakataa ama utakubali?
Inategemea.
Asante. Saidi, Msalimie dada kidogo alafu nimpe zawadi naye.
Mwalimu. Njoo nisalimie alafu nikupe zawadi.
Msalimie naye huyo pia vile vile nimpe zawadi dada Catherine. Unaona eh?
Kabisa. Karibu sana.
Karibu sana dadangu, dakika moja tu, samahani kwa kidogo, ulikuwa unaendelea shughuli zako, nimekuita, naomba kukusalimia tu kidogo dada Catherine. Hebu mpe dada, ujambo? Ndio, unasema unashiriki na kanisa gani hapa katika Jamhuri ya Kenya?
Mimi ni SDA.
Chukua mic, tumia mic. SDA, Seventh Day Adventist Church, si ni kweli? Kanisa ya siku ya saba. Leo ndio ulikuwa mnaenda kanisani ama ni kesho?
Ni leo.
Ni leo. Basi tumie kipaza sauti. Umetoka kanisani, tubariki na uliotoka nao kanisani, si ni kweli?
Ndio.
Sasa mimi siku ya Sabato kuna mwalimu wangu anaitwa Yesu. Hebu tumuone ilikuwaje. Mpe huyo. Mathayo 4:23.
Mathayo 4:23.
Ndio. Ama enda 4:16 Luka, ndio ndugu yangu dadangu apate ku habari nzito zaidi.
Uelewa. 4:16.
Ndio.
Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
Yesu akaenda Nazareti. Hapo ndipo Yesu alipolelewa.
na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato kama vile dadangu leo alivyokwenda kanisani,
akaingia katika sinagogi ilivyokuwa desturi yake.
kama mpe. My sister, umeona kumbe siku ya Sabato kama leo Yesu aliingia katika nyumba inaitwaje?
Ndio.
Tumia tu kipaza sauti usiogope. Aliingia wapi?
Sinagogi.
Sinagogi. Kwa hivyo na wewe pia umetoka kwa sinagogi leo, ama si kweli?
Kubali Yesu.
Eh?
Ndio.
Ndiyo. Sasa hii sinagogi dadangu ni nini? Eh?
Sinagogi naweza sema ni kama
Hebu tumeme kidogo nikusikie, eh?
ni mahali pa kuabudu.
Pale pa kuabudu.
Ndio.
Kanisani ni pale pa kuabudu.
Ndio.
Msikiti ni pale pa kuabudu, si ni kweli?
Ndio.
Sasa kati ya msikiti na kanisani tuangalie ipi ndio sinagogi. Kwa maana sinagogi ni tafsiri ya Kiyahudi ama ni Kiyahudi. Sasa tafsiri ya Kiswahili sinagogi ni nini? Saidi
Aya Abubakar.
Nenda katika ukurasa 1229 dadangu apate kusikia na mambo mazuri. Tena muona kuna dadangu pia yuko hapa, naye pia abarikiwe sana. Akiwa Muislamu itakuwa ni vizuri sana kwa maana atavaa buibui. Endelea.
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Ndiyo. Mpe. Kabila ya Yesu alikuwa kabila gani?
Myahudi.
Myahudi. Akapata Wayahudi wametengeneza msikiti. Kweli si kweli dadangu?
Ni kweli.
Akaingia ndani ya msikiti kama vile wewe umeenda kanisani, Yesu akaingia ndani ya msikiti. Mtu anayekwenda msikitini ni mtu wa dini gani?
Muislamu.
Asante sana. Kwa hivyo unamaanisha Yesu alikuwa nani?
Muislamu.
Na wewe unamfuata Yesu ama umfuati Yesu?
Nafuata Yesu.
Anasema 11:29 Mathayo. Anasemaje Bwana Yesu?
11:29 Mathayo Mtakatifu.
Ndiyo.
11 29 Mathayo.
29. Ndiyo.
11:29 Mathayo Mtakatifu.
Inasemaje?
Inasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ndiyo. Na nani? Mpe. Yesu anasema tujitie nira yake kisha tujifundishe kwake, kwa maana yeye Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa hivyo tunafaa kujitia nira yake, tujifundishe kwake. Tukijifundisha kwa Yesu, siku ya Sabato kama leo tutakwenda wapi? Msikiti. Ushawahi kwenda msikiti hata siku moja?
Ndio.
Tumia mic tu.
Ndio.
Ushaenda msikiti? Msikiti gani? Huyu wa Siaya ama msikiti upi?
Hapana, yenye iko Mombasa.
Mombasa. Umekaa Mombasa sehemu gani? Changamwe, Magongo, Kilifi, sijui Watamu ama sehemu gani kule Mombasa?
Bamburi.
Bamburi. Asante sana. Sasa uliingia kuabudu ama uliingia tu pengine kufanya kazi kidogo kule ndani?
Nilienda kuabudu.
Kuabudu. Kwa hivyo kumaanisha ulikuwa Muislamu hapo awali.
Ndio.
Sasa nini kilichokutoa dadangu jamani? Ama ulipokuja nyumbani wazazi wakakwambia sasa hivi umerudi nyumbani utakuwa Muislamu tena, kwa hivyo wewe kuanzia leo huendi msikitini, eh?
Ndio.
Sasa ndio hivyo eh?
Ndio.
Sasa unasemaje wewe kati ya Mungu na wazazi unafaa kumfuata nani? Mpe 72:18 Qur'ani.
72:18 Qur'ani inasema.
Inasemaje?
72:18. Inasema hivi:
Ndio.
Kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Mpe dadangu. Dada, na kwa hakika misikiti yote ni ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Unaona, na Mungu amenionyesha ukipita nikakuvuta ukakuja, ni kumaanisha Mungu anakutakia mazuri. Unaona? Sasa wewe dadangu, kwa Muislamu haikuhitaji gharama kubwa jamani. Unaona, bado uko chini ya wazazi, unasoma.
Ndio.
Hebu tumia mic. Uko chuo kikuu ama uko sekondari ama chuo cha chekechea ama uko chuo gani?
Chuo kikuu.
Chuo kikuu.
I mean chekechea.
Hebu tumia college. Unasoma college. Lakini wewe unajua Uislamu ndio dini ya Yesu na unakataa, si ni kweli?
Naamini zote.
Unaamini zote? Hebu tumia mic.
Naamini zote. Juu Mungu ni mmoja.
Mungu ni wangapi?
Ni mmoja.
Sasa Mungu alimtuma Yesu duniani.
Ndio.
Yesu akaenda katika nyumba ya kuabudu Mungu, nyumba ambayo kwamba inaitwa msikiti.
Ndio.
Kweli si kweli?
Ni kweli.
Kwa hivyo kama wewe unampenda Yesu, utaenda katika nyumba gani? Nyumba aliyokwenda Yesu ama nyumba ambayo kwamba hakwenda Yesu?
Nyumba yenye Yesu alienda.
Yenye Yesu alikwenda, si ndio?
Ndio.
Sasa Yesu alikwenda katika nyumba gani? Sinagogi, ambayo sinagogi ni nini? Msikiti. Mpe baba.
Mwalimu.
Sasa angalia dadangu, Mungu anakupenda na ndio kwa maana alipomtuma Mtume Muhammad akampa agizo hili kwenye Qur'ani sura 33 aya 59. Teremka.
33 59.
Ndio.
Inasema hivi 33:59. Inasema Mtume, waambie wake zako na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine waambie wajiteremshie uzuri nguo zao.
Ndio. Ndio.
Kufanya hivyo kutapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wa heshima ili wasiudhiwe.
Ndio. Mpe. Mtume Muhammad alipokuja anaambiwa na Mwenyezi Mungu apate kumwambia mke wake au wake zake na mabinti wa Kiislamu na wanawake wote wajiteremshie nguo zao vizuri. Yaani mwanamke avae nguo refu hapo kwamba inaficha mapambo yake. Unaona bwana, afunike kichwa, afunike, si ni kweli? Hebu niambie kwa mfano hapa kwenye stage hapa, akija dada amevaa mavazi yale ya buibui yale, hao manambo watamchokoza? Tumia mic kidogo. Na akija mwanamke amevaa skati imefika kwenye sehemu hii, au amevaa trouser imemkaza kidogo, t-shirt pengine imemkaza pia vile vile. Wale ndugu zetu ambao kama wanafanya kazi za gari, unaona kila mtu anamng'ang'ania, hey, kuja kuja kuja, ingia hii, ingia hii. Ukienda kama kule Kisumu inakuwa hivyo. Kwa hivyo ukivaa nguo za Kiislamu ama nguo ndefu ni nguo zenye heshima. Si ni kweli dadangu? Sasa mimi nasema jamani, karibu tena katika Uislamu. Mwalimu hapa atakufundisha, mwalimu yupo. Unaona, atakufundisha pengine kidogo. Mwalimu pengine ukupata mwalimu wa kuweza kukufundisha. Sasa hivi walimu wapo, kuna msikiti wetu wa Siaya hapa, kuna maimamu zaidi ya maimamu watatu. Unaona? Kuna maimamu zaidi ya wangapi? Watatu. Kwa hivyo wanakaribisha wewe dadangu, kama una swali yoyote uliza. Una swali yoyote? Hauna swali yoyote? Asante sana. Kama hauna swali yoyote, mimi nakukaribisha tu na swali la kukaribisha. Hebu kwanza nipate kuona idadi ya Wakristo waliohudhuria kwenye mkutano leo ama Waislamu. Waislamu wangapi? Waislamu, mashaallah, naona Waislamu pale kwenye gari pale. Hebu salamu alaykum. Waislamu, hebu nione Wakristo. Wakristo wangapi jamani? Wakristo, unaona wote hawa Waislamu wote hawa. Kuna unaona wote Waislamu au namna gani ndugu yangu? Jambo. Asante. Naomba kusalimia kidogo. Dadangu, zawadi yako bado hujapata, ngoja kidogo. Ndugu yangu, habari gani bwana brother?
Nzuri sana.
Ndio unaitwa nani brother yangu?
Samuel.
Samueli, Samuel. Hata katika Biblia kuna andiko ama kuna Samueli, Samueli yuko, si ni kweli?
Ni kweli.
Asante. Mafundisho ya Kiislamu leo tumewatembelea katika mji wa Siaya. Unaonaje?
Ni vizuri.
Asante. Sasa mimi kitu kimoja tu napenda nikupe zawadi moja tu, alafu rudi kwenye gari yako hapo ukae, alafu endelee na kazi kidogo, dakika moja tu. Huyu rafiki yangu huyu.
Haya,
Rafiki yangu. Karibu kidogo pale. Karibu kidogo hapo. Nimsalimie kidogo rafiki yangu.
karibu sana.
Mpe Samuel. Samuel, ujambo?
Sijambo.
Asante, ubarikiwe. Mimi ni Muislamu, wewe?
Kristo.
Mkristo. Asante. Pengine katika kukaa kwako kwa huu muda mfupi tuliokuwa tunaendelea na mafundisho hapa, unaweza kuwa na swali yoyote pengine?
La,
Kwa nini ndugu yangu hauna swali?
sina swali kwa sababu unahubiri neno la Mungu sasa.
Asante. Neno la Mungu, si ni kweli?
Ni kweli.
Sasa je, mimi nikikuuliza kuna ubaya?
Kuna ubaya.
Kwa maana Yesu aliulizwa pia swali. Hebu sikia Yesu alivyoulizwa swali. Marko 12:28.
Marko 12:28 inasema hivi, 12:28.
Ndio. Inasemaje?
Marko 12:28 Inasema, na mmojawapo wa waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye, akatambua kuwa amewajibu vyema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Inasemaje? Ndio. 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 Maliza. Katika amri zote mpe. Kwa pia mwandishi alipomwona Yesu akamuuliza Yesu swali, si ni kweli?
Ni kweli.
Sasa na mimi nakuuliza pia wewe swali, sawa?
Kweli.
Hata Yesu wale mafarisayo walipokuja kwake wakamuuliza Yesu akasema, na nyinyi kabla sijawajibu ningependa kuwaulizeni swali moja. Je, ubatizo wa Yohana ulitoka wapi? Pia Yesu aliuliza swali, unaona, naye akaulizwa. Sawa ndugu yangu?
Yeah.
Sasa mimi nakuuliza hivi. Wewe ni Mkristo wa kanisa gani umesema?
Roho.
Roho Israeli. Asante sana. Wewe ni Israeli. Roho. Asante. Unashiriki siku ya Jumapili, si ni kweli?
Kweli.
Je, Yesu alikuwa katika kanisa la Israeli?
Katika Biblia ya
Hamjaambiwa, lakini kuna maneno kidogo Yesu ataweza kutuambia. Hebu mpatie huyo. 4:23 Mathayo.
Mathayo 4:23.
Ndio.
Inasema hivi 4:23 Mathayo mtakatifu.
Inasemaje?
Inasema naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao, akihubiri habari njema ya ufalme.
Ndiyo. Akifanyaje? Mpe. Yesu alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, na katika hali ya kuzunguka katika Galilaya yote Yesu alifundisha katika nyumba inaitwa sinagogi. Kweli eh? Na Yesu, ukimfuata Yesu utapata uzima wa milele. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Asante sana. Sasa Yesu alifundisha katika nyumba mbili. Nyumba ya kwanza sinagogi, nyumba ya pili alifundisha katika nyumba hii. Mathayo 15:21.
Mathayo 15,
Mathayo 21:12.
Mathayo 21:12, 21:12 Mathayo inasema Yesu akaingia ndani ya hekalu
12. Yesu akaingia ndani ya hekalu.
akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuzia njiwa.
Ndiyo. Maliza.
Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala,
Ndiyo. Nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala.
bali nyinyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Mpatie ndugu yangu. Yesu anasema ya kwamba nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Itaitwa nyumba ya nini?
Sala.
Nyumba ya sala. Wakati Yesu anaita nyumba ile ambayo kwamba ilikuwa ni hekalu ni nyumba ya sala, amepindua nini na nini?
Alifukuza watu.
Akapindua nini na nini?
Meza.
Meza na nini? Na viti. Si ni kweli? Kwa mfano, uingie kwa nyumba, utoe viti nje, useme kuanzia leo hii nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Utahitaji viti?
Za
Katika msikiti hakuna viti, kuna carpet. Unaona eh? Kwa mfano carpet imetandikwa vizuri kwenye msikiti. Unaona eh? Sasa kumbe Yesu anasema nyumba yake ni nyumba ya sala. Kumbe nyumba ya sala haihitaji nini na nini?
viti na meza.
Je, katika nyumba yenu ya sala kuna viti na meza?
Nyumba gani?
Yenu ya kuabudu.
Nyumba yetu hakuna viti lakini kuna meza.
Oh, kuna meza lakini hakuna viti. Asante. Sasa hiyo meza pia toeni, kwa maana viti hakuna. Sasa pia meza mtatoa. Kwa nini Yesu alitaka viti na meza isiyo katika nyumba ile ya sala? Nenda hapo moja kwa moja katika Ufunuo 11:1 inasemaje?
Ufunuo Yohana 11:1 Inasema hivi 11:1, nikapewa mwanzi katika fimbo.
Ndio. Inasemaje? Nikapewa manzi kama fimbo,
Na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu
inuka, inuka ukalipime hekalu la Mungu.
na madhabahu na hao wanaosujudu humo.
Ndiyo. Na hao wanaosujudu, wacha nikuoneshe japokuwa kidogo mguu iniruhusu. Na hapo wanaposujudu humo, kusujudu ni kuweka kichwa chini namna hii. Nyinyi mnafanya hivi?
Bwana
Allah, asante sana. Na kumbe maandiko yanataka mtu anapoabudu Mungu aweke kichwa wapi?
chini
Ndio kuabudu. Unaona? Sasa hebu tuone Yesu 26:36 Mathayo hadi 39.
Mathayo Mtakatifu 26:36 mpaka 39.
Inasemaje?
Inasema hivi, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane,
Ndiyo. Kisha Yesu akaenda pamoja na wanafunzi wake hata kwenye bustani unaoitwa Getsemani. Endelea.
akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Hata
Akamchukua Petero na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
na nani? Maliza.
Ndipo akawaambia, ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Roho yangu ketini hapa. Ndiyo.
Akaendelea mbele kidogo,
Yesu akawacha wanafunzi wake nyuma, akaenda mbele kidogo. Akaenda mbele kidogo.
akaanguka kifulifuli,
Akaanguka kifulifuli.
akaomba akisema,
Mpe. Ndugu yangu, Yesu alipokuwa anamwabudu Mungu anaweka kichwa wapi?
chini.
Aha. Ndio kwa maana katika sehemu za ibada, ili uweze kuweka kichwa chini, viti na meza isiwepo ndani yake katika sehemu ya ibada. Unaona? Wanaweka kichwa chini. Sasa nyinyi, najua nyinyi Waisraeli mnatoa viatu, si ni kweli?
Kweli.
Mnatoa viatu wakati wa ibada. Hapo ni tiki kabisa, kwa maana hata Waislamu wanatoa viatu.
Lakini kusujudu hamweki kichwa chini. Sawa?
Ndio.
Na ikiwa huweki kichwa chini bado haujamwabudu Mungu. 95:5 Zaburi.
Zaburi 95:5 inasema hivi 95:5 Zaburi inasema hivi, nafika mwalimu, 95:5 inasema 95:5 njooni tuabudu
Inasemaje? Inasemaje? Ndio. Njooni tuabudu, njooni tuabudu, tusujudu.
tusujudu.
Njooni tuabudu, tusujudu. Sujudu ni kuweka kichwa chini hivi. Njooni tuabudu, tusujudu. Kwa hivyo kuabudu ndiyo kusujudu. Mpe ndugu yangu. Unaona ndugu yangu?
Ndio.
Kwa hivyo lazima wakati wa ibada kumwabudu Mungu weka kichwa wapi?
Chini.
Na Yesu aliweka kichwa chini. Yesu aliweka kichwa wapi?
Chini.
Na yote ambaye kwamba ataweka kichwa chini wakati wa ibada, huyo mtu ni mtu wa dini gani?
Uislamu.
Kumbe Yesu alikuwa nani?
Uislamu.
Na wewe kama unampenda Yesu ama umpendi?
Nampenda Yesu.
Kama unampenda Yesu, na wewe wakati wa kuabudu Mungu weka kichwa wapi?
Chini.
Ukiweka kichwa chini nyumbani kwako, watu watasema siku hizi, ama watoto wanasema baba amekuwa nani?
Uislamu.
Karibu katika Uislamu.
Asante.
Uko tayari?
Maamuzi nitafanya.
Uamuzi utafanya, eh? Lakini ukweli umeshajua, si ni kweli?
Kweli nishajua.
Kwa hiyo mimi nakukaribisha sana katika Uislamu. Mwenyezi Mungu anasema aje? Qur'an sura ya pili aya 256. Mwenyezi Mungu anasemaje?
Qur'ani 2
256.
256 inasema hivi Qur'ani 2:256 Inasema 256 inasema hivi: hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini.
Inasemaje? Nakupata baba. Ndio. Mpe. Hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika nini?
Dini.
Dini ni choice yako, hakuna kulazimishwa. Unanipata ndugu yangu?
Kabisa.
Hakuna kulazimishwa. Hata dadangu pia kama unataka kusilimu hapo nyuma, anasilimu enda nunua buibui tu, yongo mrefu utavaa. Dada, habari? Unaendeleaje? Habari ya watoto nyumbani? Habari ya mzee? Asante. Ukirudi nyumbani wasalimie, sema Sheikh alisalimia wewe, alisalimia watoto wote. Njoo nisalimie kidogo. Dada huyu mzuri huyu. Lazima tumsalimie pia naye apate uzima wa milele. Dada, jambo.
Jambo.
Waitwa nani?
Naitwa Beatrice.
Oh, Beatrice, Beatrice, eh? Beatrice, wewe wa dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Karibu sana, nikupe zawadi na wewe pia vile vile sasa.
Asante.
Hebu ndugu yangu kidogo, nenda uendelee na kazi tu, nimsalimie Beatrice hapa, nasema naitwa Beatrice, nimpe zawadi kidogo. Dada Beatrice.
Naam.
Ujambo? Ujambo?
Sijambo.
Ndio, umesema unashiriki na kanisa gani hapa Kenya? Ni sawa. Dadangu, kesho pitia hapa pia. Sawa eh? Buibui itakuwa nimenunua nimeweka kwenye gunia hapa. Na wewe usilimu, unaona? Usione wasiwasi wote. Pale umefika, sisi tuendeleza masomo tu. Umesema unaitwa nani? Beatrice, eh?
Ndio.
Unashiriki na kanisa gani Beatrice umesema?
Free Pentecostal.
Free Pentecostal. Ilianza lini hiyo?
Siwezi nikajua, mimi nimeingia tu ndani.
Oh, kwetu hakuna. Kabla ya kuingia huko ulikuwa wapi?
Nilikuwa humu.
Ulikuwa kwenye kanisa gani?
Hizi za kiroho.
Za kiroho hizo kupiga ngoma?
Ndio.
Okay. Sasa kilichokufanya wewe kuacha kanisa yako ya roho ukaenda katika Free, inaitwa Free?
Pentecost.
Sasa hizi uko kwenye Free Pentecostal.
Ndio.
Mbeleni ulikuwa kwa roho.
Ndio.
Hii Free Pentecostal si ya roho, si ndio?
Ndio.
Kilichofanya wewe kuacha kanisa yako ya awali ukabadilisha kanisa nyingine ni nini?
Siwezi nikaelezea.
Hauwezi kuelezea.
Ndio.
Sasa leo pia vile vile nataka ubadili hiyo kanisa yako, uingie katika umfuate Yesu ama umpende Yesu.
Nampenda lakini niko ndani yake tayari.
Wewe uko ndani yake?
Ndio.
Ah, sikujua bana. Uko ndani yake na Yesu yuko ndani yako, eh?
Ndio. Ndio.
Asante. Sasa hebu nijue kama dada Beatrice yuko ndani yake. Hebu Saidi msalimie kidogo dada Beatrice.
Naam. Au nimsalimie? Sijakuelewa mwalimu.
Nimekuita uje msalimie shehe bwana.
Oh, nije pande ile sijakuelewa, samahani. Naam, Beatrice.
Amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Chukua maiki.
Iwe pamoja nawe pia.
Asante sana Beatrice. Umesema wewe ni Mkristo na unampenda Bwana Yesu.
Naam.
Umesema unaenda kanisa gani?
Free Pentecost.
Free Pentecostal.
Ndio.
Je, Yesu alikuwa anaenda hiyo kanisa? Yesu alikuwa anaenda hiyo kanisa?
Siwezi nikajua ya kale ya mababu.
Hawezi jua, ati umesema?
Siwezi nikajua ya kale.
Hawezi jua ya kale, si ndio?
Ndio.
Na kule kanisani unasoma kitabu gani?
Biblia
Asante sana. Na katika Biblia kuna maneno ya nini?
ya Mungu.
Ya Mungu ya kale, si ni kweli?
Ndio.
Tuangalie katika Biblia, Yesu alienda hiyo kanisa yako ama alienda wapi, si ni kweli?
Naam.
Haya mwalimu, kwanza nisomee katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6. Tuangalie Bwana Yesu alikuwa anaenda nyumba gani?
14:6 14:6 Yohana anasema hivi, angalia dada Beatrice ni hapo.
14:6 Yohana. Inasemaje?
14.
14:6 Yohana.
Yesu akajibu akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Ehe.
Mtu haji kwa Baba ya mimi.
Ila kwa njia. Haya, mpe maiki. Beatrice, Yesu anasema yeye ndiye njia, sawa? Kweli na uzima, si ndio? Mtu hawezi kwenda kwa nani?
Kwa Mungu
Mpaka apitie nani?
apitie kwake Yesu,
Apitie kwake nani? Kwa hivyo mimi na wewe ili tupate uzima wa milele mpaka tufuate njia ya nani?
ya Yesu Kristo.
Ya Yesu Kristo, sawa?
Ndio.
Ikiwa Yesu Kristo aliingia msikitini, mimi na wewe tuingie wapi?
Msikitini,
Ikiwa Yesu aliingia kanisani, mimi na wewe tuingie wapi?
kanisani kabisa.
Asante, sawa? Hebu tuone Bwana Yesu aliingia msikitini ama aliingia kanisani. Mwalimu, nisomee Luka 4:16.
Angalia hapa dada mpendwa katika Yesu.
Inasemaje?
Akaenda Nazareti.
Ehe.
Utaangalia hapa. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
Naam. Tunaambiwa akaenda Nazareti, hapo alipolelewa Bwana Yesu.
Na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe Beatrice. Beatrice, unajua nini maana ya desturi?
Naam. Samahani?
Unajua nini maana ya desturi?
La hasha.
Haujui. Desturi maana yake ni tabia, sawa? Katika Biblia tunaambiwa huyu Yesu siku ya Sabato alikuwa anaingia nyumba inaitwaje? Mwalimu, tuwe pamoja tafadhali, mwalimu wangu mzuri.
Umemuuliza Beatrice au mimi jamani sikuelewa.
Nasema tuwe pamoja ndio umsomee andiko yani.
Sawa.
Ehe.
Sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Maana yake aya, kumbe sinagogi ni nini?
Msikiti ya Wayahudi.
Katika andiko la kwanza tunaona huyu Bwana Yesu desturi yake alikuwa anaingia katika nyumba inaitwaje? Sinagogi, sawa?
Naam.
Na Biblia inatuambia sinagogi maana yake ni nini?
Msikiti.
Msikiti, sawa?
Ndio.
Beatrice, ukiona mtu amechukua Biblia siku ya Jumapili ameiweka hapa, sawa? Anaenda kanisani akiimba mbele mbele atawale, o nyuma nyuma atawale, o kando kando atawale, mwachie Yesu atawale. Wewe utajua ni wa dini gani?
Mkristo.
Asante. Ukiona mtu siku ya Ijumaa amechukua Qur'ani ameiweka hapa taratibu kwa raha zake, anatembea 1, 2, 3, akaingia katika msikiti, anakuwa dini gani?
Muislamu.
Muislamu. Very good. Kwa hivyo kuna mtu msikitini anakuwa dini gani?
Muislamu.
Mtu kanisani anakuwa dini gani?
Mkristo.
Na Yesu aliingia wapi?
Msikitini.
Ina maana huyu Bwana Yesu kama aliingia msikitini, ina maana dini yake dini gani?
Muislamu.
Na Yesu anasema ili mimi na wewe tupate uzima wa milele mpaka tumfuate nani?
Yesu Kristo.
Na Yesu tukimfuata tunakuta anaingia wapi?
Msikitini.
Na ukiingia msikitini unakuwa nani?
Muislamu.
Kama nani?
Kama mdini.
Kama nani? Kama Yesu mama, kama nani?
Kama Yesu.
Kwa hivyo ina maana Yesu anataka uwe dini gani?
Muislamu.
Wasemaje Beatrice uwe Muislamu? Bado.
Sijakuwa tayari.
Beatrice, uko na swali ungependa kuwauliza Waislamu?
La hasha.
Hauna swali? Mimi nikuulize swali, utanijibu sawa?
Sina swali. Takujibu. Ndio.
Kati ya wewe nikikuweka wewe sawa, na niweke msichana wa Kiislamu sawa? Umeona wasichana wa Kiislamu vile huwa wanavaa sawa sawa?
Ndio.
Naomba uelekeze kamera vile kidogo kwa mwalimu wangu. Naam, si ndio?
Ndio.
Ukiona Muislamu ule mtoto wa Kiislamu anavaa nini? Amejifunika nini?
Buibui.
Buibui, very good, sawa. Na wewe Beatrice umevaa nini?
Nguo za kawaida.
Nguo za kawaida, sawa.
Ndio.
Unajua Mariamu?
Namjua.
Mariamu, kati ya Mariamu, kati yako wewe Beatrice na huyu Muislamu, nani anavaa kama Mariamu?
Muislamu.
Muislamu kweli? Kwa hivyo ina maana huyu Mariamu alikuwa dini gani?
Muislamu.
Kwa hivyo Yesu, kwamba tumekuta Yesu alikuwa ni Muislamu, sawa?
Ndio.
Na Mariamu mama yake pia dini gani?
Muislamu.
Asante Beatrice. Beatrice, Wakristo wakienda kanisani kuna ibada wanafanya, sawa?
Ndio. Kabisa.
Wengine wanapiga ukuta pasumbili pasumbili pata, sawa? Wengine wanapiga magoti namna hii, sawa?
Ndio.
Wanapiga magoti, wanafunga macho akimwomba Mungu, sawa?
Ndio.
Je, Yesu alipiga magoti akimwomba Mungu ama alipiga ukuta ama alifanya kama Waislamu akaweka kichwa chake chini akasujudu? Yesu alimwomba Mungu vipi?
Alisujudu.
Alisujudu. Asante sana. Kwa hivyo ina maana kama Bwana Yesu alisujudu, mimi na wewe tunafanya tufanye nini?
Tusujudu.
Na tukisujudu watu watasema tumekuwa dini gani?
Waislamu.
Waislamu.
Ndio.
Beatrice wasemaje kwa fundisho la pili? Yesu ni Muislamu, alikuwa akifanya nini?
Akisujudu.
Je, bado hujamwamini Bwana Yesu?
Namwamini.
Mwalimu, nisome kitabu cha Mathayo 11:29.
11:29 kitabu cha Mathayo inasema, Yesu akajibu akasema, jitieni nira yangu, mjifundishe kwangu, kwa kuwa mimi Yesu na mnyenyekevu wa moyo.
Inasemaje? Ehe. Ehe. Ni mpole. Mpe maiki. Beatrice, Yesu anasema tujitie nira yake, sawa?
Ndio.
Kwa kuwa yeye Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa nini?
Wa moyo.
Wa moyo. Kwa hivyo mimi na wewe tunafanya tujifunze kwa nani?
Wa Yesu.
Na tumejifundisha tayari tukakuta Yesu alikuwa dini gani?
Alikuwa Muislamu.
Very good. Kwa hivyo mimi na wewe tunafanya tuwe dini gani?
Waislamu.
Je, unajua Uislamu ni dini ya kweli?
Ndio najua.
Unajua ni dini ya kweli? Kwa nini usiifuate na ni dini ya kweli?
Najua.
Shida iko wapi Beatrice?
Uliniuliza gani na swali?
Ehe.
Naweza kukuuliza swali?
Very good, ndio nataka uniulize swali.
Mbona wanawake hawaingii msikitini?
Wanawake wa Kiislamu hawaingii msikitini.
Kwa sababu gani?
Wanawake wa Kiislamu hawaingii msikitini kwa sababu gani? Ustadh Abubakar.
Dada Beatrice, una swali nzuri sana.
Ndio.
Dada wa Kiislamu wanaingia msikitini, lakini hawaingii na wanaume sehemu moja. Unaona eh? Wanaume wanakuwa kando, wanawake kando. Ukienda pale katika msikiti yetu tumeweka ukuta unatenganisha wanawake na wanaume, lakini wanawake wanaruhusiwa kwenda msikitini. Na pia vile vile hii kuweka ukuta katikati ya wanawake na wanaume ilianza tangu jadi, ilianza na bibi yetu Mariamu 19:16 Qur'ani. Dada mama Yesu teremka.
19:16. Qur'ani inasema hivi 19:16 kitabu cha Qur'ani.
Inasemaje? Ndiyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Namtaja Mariamu kitabuni humu alipojitenga na jamaa zake akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti na akaweka pazia kujikinga nao.
Ndiyo. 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 Mpe. Mariamu alipoenda upande wa mashariki wa msikiti, aliweka nini?
Kuta.